Mimi kitu ambacho nimejifunza ni kwamba ninapokuwa na kodi gari, kwa lazima kitu cha kwanza niulize kwamba vipi, una mashine ya EFD, ili gharama zile ninazokuwa nimelipia gari basi ziweze kuingia kwenye gharama yangu ya hesabu ninapofunga hesabu. Lakini pia na yeye pia awe amelipa kodi kulingana na fedha ile ambayo nimempatia. Hicho kitu nimejifunza na ambacho nilikuwa sijakifahamu. Lakini kitu kingine, ningeomba tu kwamba kwa ajili ya uhakiki wa risiti ya za manunuzi ya mzigo ambao sisi tunafanya, ni vyema hata kwenye transporter zile ambazo zipo Dar es Salaam, kwa sababu ndo mji mkuu uliko pale, basi TRA wao wanatembelea kwenye vile vituo vya madalali wanaosafirisha kwenye mikoa mbalimbali kuhakikisha kwamba mizigo ile inakuwa na risiti, lakini pia magari yale yanakuwa yamewakatia wateja wao risiti. Kwa wafanyabiashara wote ambao hawawezi kutoa risiti, mimi nawashauri watoe risiti, kwa sababu ukitoa risiti ndo una compare na manunuzi uliyoyafanya, na wewe ukitoa risiti manake unapo balance zile hesabu zinakaa vizuri, lakini pia unakuwa umelipa haki sawa na jinsi ulivyouza.
Kubwa mojawapo ambalo lilikuwa linanitatiza ni lile ambalo ukikosea risiti, yani ukikosea risiti unawaandikia TRA barua, unaambatanisha na kopi ya ile risiti unapeleka kule, kwa maana kwamba wapunguze. Lakini kitu ambacho kilikuwa kinatatanisha ni kwamba kwenye ile turnover, kila ukitoa Z ripoti unaona kwamba ile hela bado ipo haijatolewa. Sasa walivyokuja tumejaribu kuzungumza, wamenielewesha, nimeelewa na naweza nikawaelimisha watu wengine pia akaelewa. Lakini kitu ambacho nashauri, hii elimu itolewe mara kwa mara. Maana kuna vitu vingi ambavyo watu hawaelewi, ndio maana wengine wanashindwa biashara, bwana, wanakimbia kulipa kodi, lakini ukieleweshwa vizuri basi mambo yanaweza kwenda vizuri.
Kwa kweli fursa ya TRA kutembelea kwanza nimeipenda sana. Ni vijana wastaarabu wanatembea duka hadi duka kuweza kuelimisha wafanyabiashara wa mkoa wa Kigoma wanafanya biashara kwa mazingira gani. Hasa kwa mimi binafsi, changamoto za Kigoma zipo nyingi, ni nyingi tu ambazo siwezi kueleza zote, lakini kwa ufupi nataka nieleze kama moja. Changamoto ya mkoa wa Kigoma, wafanyabiashara walio wengi, biashara kwanza inakotoka Dar es Salaam kuja Kigoma inapita katikati ya wilaya ndipo inaenda mkoani. Kwa hiyo unajikuta biashara ya mkoa wa Kigoma inakuwa ngumu kwa sababu wilaya zake zote ziko nyuma, alafu mkoa wa Kigoma huko mbele, ambapo huko mbele kumepakana na ziwa Tanganyika, hakuna wilaya, hakuna vijiji. Kwa hiyo changamoto zinakuwa ni kubwa. Pili, cha mwisho nipende kutoa ushauri kwa upande wa TRA, liwepo dawati kwa ajili ya kupokea malalamiko ya wafanyabiashara, kuweza kutatua migogoro inayoweza kutokea baina ya wafanyabiashara na TRA. Kwa sababu mimi nikiwa na matatizo siwezi kuenda kwa manager nikampelekea malalamiko yangu. Kwa hiyo ni sawa sawa, yani nimefanya kosa afu naenda kwa manager, mtu wa TRA yule yule. Kwa hiyo liwepo dawati ambalo linaweza kutatua matatizo ya wafanyabiashara kwa mkoa wa Kigoma. Hususan walio wengi ni ambao hawana elimu ya kutosha. Walio wengi darasa la pili, darasa la saba, darasa la nne. Kwa hiyo unakuta elimu ile ni ngumu. Wanakutana na changamoto nyingi, mambo ya EFD, wanaambiwa kwamba EFD hana elimu, hana uzoefu. Kwa hiyo mimi niombe kwamba TRA kuwepo kitengo kingine mbadala ambacho kinaweza kutatua matatizo ya wafanyabiashara kwa mkoa wa Kigoma.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.